Subscribe Romance and Marriage ili ujifunze.
Sasa mambo ambayo yanaweza kusaidia kuleta mapenzi ama kuwaonyesha waume zetu kwamba tunawapenda, la kwanza kabisa ni taatu zauji, ni utiifu kwa waume. Katika jambo ambalo limekosekana kwa kiasi kikubwa ndani ya ndoa zetu za leo ni utiifu. Twaa kwa waume hazipo. Utiifu wetu kwa waume zetu umekuwa ni mdogo sana, lakini utiifu ni jambo kubwa la msingi na alilolisisitiza sana Allah Subhana wa Ta'ala na alilolikokoteza sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa unapozungumzia utiifu maana yake ni nini? Utiifu ni kitendo cha kukubali kufanya maelekezo au maagizo ya yule aliyekuzidi kimamlaka. Mume kwetu sisi wanawake ametuzidi kimamlaka. Mamlaka aliyopewa mume na Mwenyezi Mungu ni makubwa. Mume kwetu sisi ameitwa ni qawwam. Arrijal qawwamuna ala nisa. Mume ni kiongozi kwa mwanamke. Ukisema unazungumzia uongozi wa nchi, basi mume kwako wewe ni rais. Ukizungumzia uongozi wa kifalme, mume kwako wewe ni nani? Ni mfalme. Mume ni king of your heart. Lakini je, huyu kiongozi wako, huyu rais wako, huyu mfalme wako, huyu aliyepewa cheo na Mwenyezi Mungu, je, anapotoa maelekezo unayatii? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuonyesha cheo alichopewa mume kwetu. Kama ingeruhusiwa mwanadamu kumsujudia mwanadamu mwenzie, basi angeamrishwa mwanamke amsujudie mumewe kila anaporudi katika nyumba. Tendo la sijida ni tendo kubwa zaidi la kiibada, lakini tunaambiwa kama tendo hilo angeruhusiwa kufanyiwa mwanadamu, basi angetakiwa afanyiwe mume na mke wake. Sasa unapozungumzia twaa kwa waume, inagusa mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, lolote utakaloamrishwa na mume ambalo haliendi kinyume na mafundisho ya Qur'ani na Sunna, unapaswa kulitii na kulitekeleza. Pili, lolote unalokatazwa na mume kama haliendi kinyume na mafundisho ya Qur'ani na Sunna, unapaswa kuliacha. Tatu, huruhusiwi kumuingiza yoyote ndani ya nyumba ya mume wako bila ruhusa yake. Nne, huruhusiwi kutoka ndani ya nyumba bila ya nini? Bila ya ruhusa yake. Sasa kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake. Mimi shahidi wa ya kwangu na wewe ni shahidi wa ya kwako. Kwa kiasi gani haya manne unafanya nini? Unayatekeleza. Jiulize mwenyewe, je, maagizo anayoyatoa mumeo unayatekeleza? Au unaanza kwanza kufanya argument? Kwani lazima nifanye hivyo? Kwani nisipofanya itakuwaje? Wewe naye umezidi. Bosi wako humwambii hivyo, lakini mume wako bila haya unamwambia. Lakini tujiulize, je, sisi kama wanawake wa Kiislamu hatuwapandishii waume zetu sauti? Yaani mwanaume anaongea, wewe unapanda juu kuliko yeye. Hiyo ni kinyume na twaa. Lakini tujiulize sisi wanawake, ni watu wangapi wanaingia ndani ya majumba yetu na waume zetu hawana habari, wala hatujawataka idhini. Lakini tujiulize sisi wanawake, ni mara ngapi Tumetoka ndani ya majumba yetu bila ruhusa zao? Wengi miongoni mwetu huwa hatuombi ruhusa, huwa tunaaga au tunatoa taarifa. Falsafa ya ruhusa katika mafundisho ya Uislamu ni uiombe katika namna ambayo yule unayemuomba umpe option ya kusema ndiyo au hapana. Umeshaamua, umeshapanga ratiba, umeshapangana na wenzio, kila kitu kiko tayari, alafu unamwambia unajua kesho kutwa tuna harusi kwa fulani. Unaomba ruhusa hapo jamani? Hapana. Au mtu anamwomba mume ruhusa katika sehemu ambayo anajua hapa atoboi, yupo katika yale mambo yale ya kupagawisha yale, alafu ndo hapo hapo anamuomba ruhusa. Hairuhusiwi kuomba ruhusa wakati ule, kwa sababu wakati ule akili yenyewe sio ya kwake. Atakujibu tu wakati alikuwa afanyi nini, wala hamaanishi. Mama zangu, swala la ruhusa litatuweka pabaya mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanamke anapotoka nje ya nyumba yake bila ruhusa ya mumewe, kila hatua anayopiga analaaniwa na ndege wote wanaoruka katika anga na samaki wote walioko baharini. Sasa sijui ndugu zangu, ziwa Victoria hilo lina samaki wangapi? Alafu wote wanamlaani mwanamke aliotoka ndani ya nyumba bila ruhusa ya nani? Ya mumewe. Analaaniwa na wadudu wanaopita kwenye ardhi, analaaniwa na malaika wote wa Rahman. Jiulize, ni laana kiasi gani utakuwa nazo? Na laana hizo zinapigwa kwa kila hatua utakayopiga. Sasa umetoka Nyasaka, umekwenda mpaka mjini huko, umepiga hatua ngapi? Hiyo ndio idadi ya laana utakazoombewa na hao viumbe pamoja na mwenyewe Allah Subhana wa Ta'ala. Tuacheni jamani hii kitu. Tuishi vizuri na waume zetu, tuwe na mahusiano mazuri na wao. Ukishakuwa na mahusiano naye mazuri na ukawa unamfanyia mazuri anayoyapenda na ukawa wewe ndio kitulizo cha nafsi yake, hawezi kukunyima ruhusa unless kuna sababu ya msingi. Lakini katika hili naomba nitoe moja ya angalizo. Unapozungumzia kutoka nje ya nyumba, haina maana unatoka hapa unakwenda mbali. Haina maana mpaka upande bodaboda. Haina maana mpaka umepanda bajaji au gari. Hata kwenda kwa jirani nyumba ya pili, kama hujaomba ruhusa umefanya makosa. Sasa angalizo ninalolitoa mimi kwamba tujitahidi hizi ruhusa hizi ndogo ndogo hizi tuziombe kwa jumla. Kwenda kwa jirani, kimepungua kitu ndani, kwenda kuchukua dukani, kwenda gengeni kununua ndimu na chumvi na vinginevyo. Imetokea jambo la emergency kwa jirani yako kumkimbilia, haya tunapaswa tuyaombee ruhusa ya jumla. Mimi nakumbuka nilipata bahati, somo aliyenifundisha mimi aliniambia, wewe ni mwanadawa. Katika kikwazo ambacho wanakipata wanadawa wengi baada ya kuolewa ni nini? Ni ruhusa. Kwa hiyo iombe mapema. Kwa hiyo mimi niliomba ruhusa ya hizi kazi zangu za dawa nikiwa katika zile siku 7 za ndoa. Na alhamdulillah ruhusa zote za mambo ya kheri nimepewa. Kwa niliambiwa tu nikitaka kwenda nitoe tu taarifa. Na hicho ndio kinachonifanya mnanisikia leo niko hapa, kesho niko pale. Lakini kingine kinachonipa mimi urahisi wa kupewa ruhusa, mimi nilimwachia uhuru mume wangu kuongeza wa pili na watatu na wanne.
Kwa mimi niko Mwanza, wadogo zangu wanalea mume, sina pressure wala stress. Yaani sina wasiwasi atapata wapi chakula, sina wasiwasi nani atamshughulikia. Akikosa kushughulikiwa na wapili atashughulikiwa na watatu, akikosa na watatu atashughulikiwa na wanne. Nikirudi nachukua nafasi yangu, kazi inaendelea. Lakini jambo la pili ambalo linaleta huba kwa waume zetu ni kuwapenda na kuishi vizuri na wazazi wa waume zetu na ndugu zake. Ukitaka kulikamata penzi la mume, likamate penzi la mama yake. Ukishindwa kulikamata penzi la mama yake, penzi la mume kulipata ni kazi. Kwa sababu mama ana kura ya veto. Kuna wakati akisema mumeo hafanyi nini? Hapindui. Utaachwa huku mume unampenda, na atakuacha huku anafanya nini? Anakupenda, kwa sababu anamsikiliza nani? Mama yake. Sasa mabinti wengi wanapoingia katika ndoa wanatengenezwa dhana potofu juu ya wamama na wababa. Wanatengenezwa dhana potofu juu ya ndugu wa mume. Kwa hiyo anaingia amewachukulia ndugu wa mume ni adui zake. Kwa mapenzi baina ya yeye na mama mkwe wake hayapo, baina ya yeye na mawifi zake hayapo. Yeye watu wake wa karibu ni mashemeji, ambao tumeambiwa na Mtume shemeji ni moto na utakiwi kumsogelea. Hao sisi ndo mashoga zetu, wawifi zetu maadui zetu. Jamani, pepo ya waume zetu iko chini ya nyayo za mama zao, na pepo yetu sisi iko chini ya nyayo za waume zetu. Tuwasaidie waume zetu kuipata pepo hiyo kwa kuwapenda mama zao, kwa kuishi nao vizuri na kuwakumbusha waume zetu kuwafanyia wema na ihsani mama zao. Ukiweza kuyapata mapenzi ya mama, basi na mapenzi ya mume vile vile utayapata. Mabinti wa leo hawa ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, wengi katika uchunguzi wao wa kuwachunguza wanaume, wanamchunguza ana mama hana. Wanakuambia wataki kuishi na nani? Na mama mkwe. Sasa humtaki mama yake, yeye angefikaje duniani kama asingezaliwa na huyo mama? Kuna binti mmoja alichelewa sana kuolewa, akimtafuta mume asiyekuwa na mama na dada. Yeye hataki gubu la mama mkwe wala gubu la nani? La wifi. Basi kila mume anayekuja akichunguza akigundua ana mama hamtaki, ana dada hamtaki, ana mama dada hana hamtaki, hivyo yani. Hatimaye Mungu akampa aliyemtaka. Akapata mume, mama yake ameshafariki na wamezaliwa wavulana hawa wawili tu, kwa hana nini? Hana dada. Lakini kilichomkuta hamhana. Maana alikutana na gubu dume, gubu la baba mkwe. Akawa anasema afadhali kwa mwanamke mwenzangu, japo siku moja tungejibishana kule jikoni, lakini huyu baba hajawahi kuona mwanaume mwenye gubu kama huyu. Na wanaishi nyumba moja. Mtu mzima kashakuwa, alafu mgonjwa, alafu anagubu kupita kiasi. Mwenyezi Mungu alitaka kumfundisha kwa sababu ya ile dhana mbaya aliyoingia nayo katika ibada adhimu ya ndoa. Lakini ukitaka mawifi uende nao vizuri, usiwape cheo cha wifi, wape cheo cha dada. Watakuchukulia wewe ni mdogo wao ama ni dada yao. Lakini ukiwapa cheo cha wifi tu, wanakuchukulia wewe wifi yao, mnaanza kuishi kiwifi wifi na wala hamuishi kidada kidada dada.
Subscribe Romance and Marriage E.